Je, umewahi kuwaza kwamba maziwa mgando inaweza kufanya maajabu kwenye nywele zako? So kama haujui, hebu fuatilia video hii mpaka mwisho uweze kuona nywele zangu zilivyo hivi sasa. Ni chafu, zimejifunga funga na hazivutii kwa kweli. So leo tutajifunza somo la maziwa mgando, na haya maziwa ni mazuri ukiyatengeneza mwenyewe. Jamani, kama hujui kugandisha maziwa, hebu comment hapo chini uweze kutuelekeza. Mimi huwa nachukua maziwa fresh kisha ninayafunika kwenye jagi langu kama hilo na aliacha kwa siku moja masaa 12 tu, yanakuwa maziwa yangu yameganda. Kwa hiyo huu mtindi jamani una maajabu na miujiza yake kwenye nywele. Kwanza yana protini ambayo inasaidia sana kung'arisha nywele, kuzifanya nywele ziwe nyeusi zijae, na pia ina lactic acid ambayo inasaidia sana kuotesha nywele mpya. Kwa hiyo maziwa mgando jamani yana faida kwenye nywele. Kwa mimi kitu cha kwanza nitakachokifanya hapa, nitagawa nywele zangu katika mafungu, na baada ya hapo nitaanza kupaka haya maziwa yangu. Sijachanganya kitu chochote, ni maziwa peke yake. Hakikisha unapopaka mafuta maziwa haya jamani, hakikisha kwamba umevaa nguo yako ambayo sio safi au chini hapo umetandika kitu, kwa sababu unapokuwa unayapaka yanamwagika mwagika, kwa hiyo inaleta uchafu. Kwa hiyo make sure unaandaa mazingira mazuri ya kuweza kuapply haya maziwa yako. Unapopaka haya mtindi wako, make sure baada ya kupaka una massage ngozi ya kichwa. Kama ninavyosema jamani, kumassage ngozi ya kichwa kunasaidia kuongeza mzunguko wa damu kwenye ngozi yako ya kichwa, na mzunguko wa damu unasaidia sana kustimulate ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo endelea kupaka maziwa mtindi wako. Pia usisahau kupaka kwenye ncha ambazo ndio sehemu kongwe ya nywele ili ziweze kupata uhai na afya ya kuweza kufanya nywele zako kuwa very strong, imara na zenye afya.
I'm tired of the pain. Go away. I'm tired yesterday.
Kwa hiyo baada ya kupaka mtindi wangu nitasuka butu hili kutenganisha nywele ambazo nime apply na ambazo sija apply. Kwa hiyo process ni ile ile katika mafungu yote ya nywele, utapaka kama nilivyopaka awali, bila kusahau huku kwenye maraika zako au baby hair au edges zako upake pia. Na baada ya kupaka tutaiacha ikae kwa muda wa nusu saa kwa kuvaa kofia yako ya plastiki au kofia yako ya kuogea ili iweze kuleta miujiza kwenye nywele zetu. So baada ya dakika 30 tutarudi tuone. Okay, hii ni baada ya dakika 30 jamani, nywele zangu kama unavyoona, yani kama unavyoona nywele jamani imeshiba, as you can see. Hapo sijaosha jamani, nywele imekuwa ina afya, ina hey! Hebu fanya hivi pia uweze kuona muujiza katika nywele zako wa haya huu mtindi. Baada ya hapo nitaosha kwa maji ya vuguvugu, na huu ndio muonekano wangu. Nywele zangu zimejaa, zimeshiba, zinang'aa kama unavyoona. Penda video usiache ku like, share na comment. Pia kama uko subscribe. Bye kwa wakati mwingine.